Kama kuna mtu alihangaisha Kibaki, who made Kibaki's life and his government difficult, ilikuwa ni Raila Odinga, na mimi nilikuwa ODM. Raila Odinga pia anatuambia ati baba yake Jaramogi, hayati Jaramogi, ndio alimpatia kiti hayati Kenyatta. Tunamwambia Raila Odinga, maliza hiyo story. Ule mtu alimsumbua hayati Kenyatta, akasumbua mzee Moi, ilikuwa ni mzee Jaramogi na mtoto yake Raila Odinga. Nyinyi watu wa Mlima Kenya msichezwe shere. Nyinyi watu wa Mlima Kenya msiambiwe uongo. Kama kuna watu waliwasumbua ni hiyo mtu kitendawili na wafuasi wake. So we are telling Raila Odinga, do not preach politics of deceit. We know what you did to Kibaki after you said Kibaki tosha. We know what happened in 2005 referendum. Sasa wale watuambia Raila Odinga sasa ni mtu mzuri, tunawaambia shetani ashindwe. Ya pili, mimi nataka Tuju na Murathe na wale wakora. Wale wakora waliteka nyara chama cha Jubilee wanisikie. The current status of Jubilee, the current status of Jubilee in terms of rank and file membership is like a scrap metal. So mnasikia hivyo? The status of Jubilee is like a scrap metal, and which they want to sell to ODM as a scrap. And I want to tell them we are tired of their intimidation and blackmail, and we have no business. We are not in the business of buying Jubilee as a scrap metal. They can go ahead and sell to Jubilee to ODM. We have moved forward and established one of the largest political party in Kenya called UDA with 155